Yesu alipokuwa pale msalabani, alisulubiwa na watu wawili, mmoja upande wa kuume, mwingine wa kushoto. Yule mmoja akamdhihaki akamwambia, uliokoa wengine, jiokoe na wewe. Lakini yule mwingine akamwambia mwenzie, nyamaza, sisi tulihukumiwa kwa makosa yetu, lakini tazama huyu hana kosa lolote. Kisha akageuka akamwambia Bwana, we Bwana Yesu, unikumbuke katika ufalme wako, unikumbuke katika ufalme wako, unikumbuke katika ufalme wako, unikumbuke katika ufalme wako. Yesu akamwambia, nisikilize, amini hivi leo tutakuwa pamoja. We nami ninakuja mbele zako, we Mungu Yesu, sio kwamba mimi ni mwema, bado mimi ni dhaifu. Yawezekana dhambi zangu bado zinakutesa Yesu, lakini naomba Yesu, kwa rehema zako unikumbuke Yesu, Yesu, unikumbuke katika ufalme wako, unikumbuke katika ufalme wako, unikumbuke katika ufalme wako, unikumbuke katika ufalme wako. Kama neno lako linavyosema, mtu hawezi fika mbinguni ila kwa njia yako Yesu. Unikumbuke, unikumbuke na mimi, unikumbuke Bwana, unikumbuke, unikumbuke Bwana, unikumbuke. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, tumia fursa hii sasa umwambie Yesu Kristo aliye hai ya kwamba Bwana, niko mbele zako.
Unikumbuke, unikumbuke,
E Mungu, ninakuomba unikumbuke Jehova, nikumbuke katika ufalme wako, kwa maana duniani tunapita katika mengi,
unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke.
hivyo hatuwezi kuwa kamilifu mbele za Mungu. Ni rehema zake tu zinatufanya tukafike katika kiti cha enzi.
We Bwana, we Bwana, unikumbuke.
Haleluya. Oh, unikumbuke, unikumbuke katika ufalme wako, unikumbuke katika ufalme wako, unikumbuke katika ufalme wako, unikumbuke katika ufalme Unikumbuke katika ufalme wako, unikumbuke katika ufalme wako, unikumbuke katika ufalme wako, unikumbuke katika ufalme